Amechezea. Fetoto anasema Zimbwe ana magoli mengi kuliko Dumbia. Unaitwa Mafta Juma, anasema nimechoka ubingwa. Du haya bwana sawa. Unaitwa Dabo Dabo anasema Yanga, anasema mfumo umekubali, watu wanakimbia. Sawa. Sasa kuna wachezaji hawakuwepo leo wawili Maxi no Stephane Aziz Ki pamoja na Selemani Mwalimu Gomez. Sasa taarifa zilikuwa ni kama zifuatavyo za wachezaji hao wawili. Max Nzengeli mpia eti Max da Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki hakuwepo katika mechi ya leo pamoja na Selemani Mwalimu. Sasa taarifa ni hivi. Stephane Aziz Ki hakuwa katika mechi ya leo kwa sababu amesafiri. Yuko nje ya Tanzania. Huyo ni Stephane Aziz Ki, yuko kwao Burkina Faso, ameondoka kwa dharura. Sababu bwana amepata dharura, ameondoka, yuko Burkina Faso. Selemani Mwalimu Gomez yeye hakuwepo katika mechi ya leo ni kwa sababu tu ya mpango wa kocha mwenyewe Manqoba Mngqithi. Yaani kocha Manqoba Mngqithi hakumwona Selemani Mwalimu kama sehemu ya mpango wake. Ndio maana hawa wachezaji wawili walifanya nini? Walikosekana katika mechi ya leo. Lakini pia vile vile Young Africans bwana, wana wachezaji wao wawili wako Singida pale, waliwapeleka kwa mkopo wakati dirisha linaelekea kufungwa. Wakati dirisha linaelekea kufungwa ile tarehe 15 ile dirisha linafungwa, Young Africans waliwatoa wachezaji wawili kwenda Singida Black Stars kwa mkopo, na naomba niseme wachezaji hao ni kiungo Mohamed Damaro Camara, sawa bwana, pamoja na Abdunasiri Mohamed Gamal. Mohamed Damaro Camara yuko Singida pale kwa mkopo, kwa sababu ile ilikuwa ni Yanga walimchukua moja kwa moja. Wakati Singida walivyowapa Yanga kwa mkopo, Yanga wakaelewa mziki, wakamchukua moja kwa moja na wamemtoa tena kwa mkopo. Sasa wamemwambia rudi Singida, pamoja na bwana mdogo Abdunasir Mohamed Gamal ambaye huyu alisajiliwa na Young Africans kutoka katika klabu ya Mashujaa. Kwa hiyo wachezaji wawili ambao wako Singida Black Stars pale kwa mkopo. Unaitwa Vax Minja anasema kocha wa Yanga anasema sio mzuri kwa hizo mbinu zake, anasema timu haiwezi kwenda popote. Ayubu anasema niko Kenya na kupata vizuri Yanga bingwa. Lakini kuna issue sasa hivi ukiangalia kwenye kosti cha kocha Manqoba Mngqithi kwenye upande wa sabu. Kwenye upande wa sabu pale bwana anachanganya. Sasa hivi Mohamed Hussein Shabalala anatumika kama winga. Anatumika kama winga Zimbwe. Kwa nini? Kwa sababu angalia sabu ambao waga Mohamed Hussein anaingia. Hatoki Boka, anatoka Albert Kangwanda. Alafu anamuingiza Mohamed Hussein. Maana yake Mohamed Hussein anatengeneza pacha pamoja na nani? Pamoja na Hussein Zakuani kwenye eneo la maflanks kule. Sasa mimi sijashangaa kwa Mohamed Hussein kocha kumtumia Mohamed Hussein kuwa kama winga. Makocha wengi sana, kocha anaweza akakwambia bwana, sikiliza, labda kwenye kikosi changu, mfano kocha anakuambia labda kwenye kikosi changu mimi bwana wewe hutoshi. Yaani position unaocheza wewe yule pale mimi ndo chaguo langu la kwanza. Nakupa option mbili. Una uwezo wa kuzima kama winga. Mchezaji unachagua pale. Kwa ukimwangalia kwa Mohamed Hussein kwenye eneo lake la fullback wa kushoto, sasa hivi unamzungumzia Shadrack Isaka Boka yuko kwenye kiwango bora kweli kweli. Maana yake option pekee ni Mohamed Hussein Shabalala anacheza kama winga. Na ndio maana ukimtazama Zimbwe Junior sasa hivi anazima kama winga. Anacheza pale winga, maisha yanaendelea. Na anakupa performance ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo credit nyingi kwa upande wake, lakini pia vile vile credit nyingi pia kwa matokeo ambayo moja kwa moja wameyapata wananchi Young Africans katika mechi ya leo. Lakini pia vile vile niwakumbushe bwana, majira ya saa 3 kuna mechi nyingine.
Saa 3 kamili kutakuwa kuna mechi nyingine ambayo inapigwa kati ya Azam FC wanacheza dhidi ya TRA